Mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM. Ninayo furaha sana kukusalimu asubuhi ya leo kupitia jina zuri takatifu la Yesu Kristo. Umeamshwaje na Bwana mpendwa wangu? Ninaamini Bwana amekuamsha salama. Mimi kadhalika Bwana ameniamsha salama. Tunapoelekea kuanza somo letu, kuna mstari mmoja hapa nataka nikupe ili kusudi unapokuwa unalala na unapoamshwa na Bwana ujue Mungu ndiye anayetujalia sisi kukaa salama. Kwa hiyo tunapoamka asubuhi salama, si kwa uwezo wetu. Wewe nikupe tu mstari, maana nimekumbushwa tu. Katika Zaburi 4:8 Biblia inasema hivi: katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Naomba nirudie. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Mungu akubariki sana. Ninajua Bwana amekuamsha salama. Tulilala vizuri na ametuamsha salama. Kwa hiyo karibu kwenye kipindi hiki cha neno la siku. Jina langu naitwa Mchungaji Joshua Wawa, ni mchungaji katika kanisa letu la EAGT eneo la Migombani Sengerema katika mkoa wa Mwanza. Karibu sana, Mungu akubariki. Naomba funika macho yako tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu uliye mwema, Baba yetu uliye mtakatifu sana, asante kutuamsha salama asubuhi ya leo, na asante kwa fursa hiyo uliotupa kusikiliza neno lako kwa nusu saa. Baba, naomba useme na baba huyu pamoja na kijana huyu na kila mmoja anayenitazama kupitia Sibuka TV na anayenisikiliza pia kupitia Lindi FM. Asante kwa sababu wote waenda kutuhudumia kama inavyokupendeza, katika jina la Yesu, amen. Asubuhi ya leo tusome neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, ule mlango wa mwisho kabisa katika waraka huu wa kwanza wa Yohana, mlango wa 5 na mstari 1 wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 18. Nasoma katika jina la Yesu. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Naomba nirudie. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Yohana mtume aliweza kuiandika kwa watu wote. Wale ambao mtakumbuka, huyu mwandishi wa kitabu hiki Yohana, Mungu amemjalia kuandika vitabu Injili ya Yohana, lakini amemjalia kuandika hizi nyaraka tatu za Yohana kwa watu wote, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili na waraka wa tatu. Lakini pia amejaliwa kuandika Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo vyote kwa pamoja ni vitabu vitano: nyaraka tatu, Injili ya Yohana na Ufunuo wa Yohana. Huyu katika wanafunzi wote wa Yesu Kristo, yeye alikuwa ni yule mwanafunzi kwanza, alikuwa ni kijana, lakini pia alikuwa anakaa kifuani mwa Yesu. Alikuwa ni mwanafunzi mpendwa. Yesu alimpenda sana, na inaaminika hata wakati ule wa mateso ya Yesu Kristo akiwa pale msalabani, wakati huo Yusufu alikuwa amemaliza safari, Yesu alimwambia huyu Yohana, mwana, mtazame mama yako, na mama, mtazame mwanao.
Katika yale maneno saba, neno mojawapo Yesu alimwambia huyu Yohana, mwana mtazame mama yako, na mama mtazame mwanao. Aliyepewa lile jukumu la kumtazama Mariamu alikuwa ni Yohana. Kwa hiyo Yohana alikuwa ni kweli, alikuwa na kaka yake anaitwa Yakobo. Kwa lugha nyingine walikuwa wanaitwa wana wa Zebedayo, Yakobo wa Zebedayo na Yohana wa Zebedayo. Lakini kutokana na jinsi alivyokuwa karibu na Mungu ambaye ni Yesu Kristo, alivyokuwa karibu na Yesu, Yohana injili yake ni ya tofauti sana, na hata nyaraka zake ni tofauti sana, na hata yale aliyoonyeshwa kule Patmo, tunaona alionyeshwa mambo yaliyokuwa yamepita, yaliyopo na hata yanayokuja. Ni kwa sababu alijitoa kikamilifu sana kwa Mungu. Na kushauri mpendo wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo na kunitazama asubuhi ya leo, na kushauri sana, na si kukushauri tu, ninakuagiza, hebu mpende sana Mungu, jitoe sana kwa Mungu. Ukijitoa sana kwa Mungu, Mungu naye atakukaribia, Mungu naye atakushika, alafu utaanza kujua siri zake mbalimbali mbalimbali. Bwana atakupa neema isiyo ya kawaida, kama ambavyo Yohana huyu tunaona Bwana amempa neema isiyo ya kawaida. Kwa akaandika vitabu hivi, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, mpaka akaandika na Ufunuo. In fact Ufunuo kilikuwa ni kitabu chake cha mwisho ambacho kiko aliandika katika akiwa kisiwa cha Patmo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika yote aliyoandika hapa anasema twajua ya kuwa katika huu mstari wa 18 waraka huu wa kwanza wa Yohana 5:18 anasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Twajua ya kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule movu, yani shetani, hamgusi. Ndio maandiko au mstari wenye nguvu mojawapo katika huu waraka wake wa kwanza, maana aliandikia watu wote, anaandika kwa ujumla, twajua ya kuwa. Unajua aliwaandikia watakatifu, na mimi ninapozungumza na wewe ukweli ndio huo, ya kwamba twajua ya kuwa aliyezaliwa na Mungu, yaani aliyeokoka, aliyetubu dhambi zake na kuziacha na kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatendi dhambi. Kwa hiyo ninakubaliana kabisa moja kwa moja na Yohana anapoandika waraka huu kwamba twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hujilinda na dhambi, wala movu hamgusi, wala yule movu hamgusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno zuri. Na asubuhi ya leo neno letu linasema jilinde usitende dhambi katika maisha yako. Ndio somo letu. Jilinde usitende dhambi katika maisha yako. Leo unapoanza siku, mimi sijui na mipango gani. Mama unayenitazama, binti unayenitazama, kijana unayenitazama, sijui umeamka una mipango ipi. Katika hiyo mipango ulio nayo, katika hiyo safari ulio nayo huko uendako, jilinde usitende dhambi. Katika huo elekeo ulio nao, huko nakoenda kufanya interview, huko nakoenda kuvua, huko unakoenda kununua bidhaa upeleke kwenye masoko, mnadani na kadhalika. Somo la asubuhi ya leo, unapoianza siku, jilinde usitende dhambi katika maisha yako. Kwa lugha nyingine, jilinde usitende dhambi safarini kwako, biasharani kwako, kazini kwako, unapoendesha gari labda, unapolima, unapoenda kuhubiri, Jilinde usitende dhambi tena. Unapoenda kubariki uchumba wako leo, jilinde usitende dhambi. Maana siku hizi tuna watu wa ajabu, wanapoposana wakaombewa, baada ya muda wanakuwa na mazoea mabaya. Wanasema sisi tumekuwa mme na mke watarajiwa, kwa hiyo kitu gani kinazuia? Si wametubariki, wazazi wetu wanajua, mchungaji anajua. No, hapana, usifanye hivyo. Asubuhi ya leo neno linasema jilinde usitende dhambi katika maisha yako. Neno hili ni la ajabu sana. Nini maana ya dhambi? Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 3 na ule mstari wa 4. Sikiliza. Biblia inasema kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Narudia. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 3 na mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Uasi maana yake ni kutokutii, ni kukataa kutenda yale unayoagizwa na aliye juu yako. Naeleza taratibu. Uasi, tunaposema kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi maana yake ni kutokutii, ni kukataa kutenda yale unayoagizwa na yule aliye juu yako. Unakataa kutenda yale anayokuagiza, anayekutawala, anayekuongoza, au yule ambaye unawajibika kwake. Hapa tunashikwa wanadamu wote. Mimi ni askofu, lakini ninawajibika. Nawajibika kwanza kwa askofu wangu mkuu, lakini pia nawajibika kwa Mungu. Kwa hiyo ninapokataa kutenda yale ambayo baba askofu wangu ananiagiza kutenda, ninafanya uasi. Ninapokataa kufanya yale ambayo Mungu amenielekeza kupitia neno lake, ninafanya uasi. Kwa hiyo uasi, nimesema, ni kukataa, ni kutokutii kutenda yale unayoagizwa na yule aliye juu yako. Aliye juu yangu mimi ni kiongozi aliye juu yangu, lakini zaidi sana ni Mungu aliye hai, yuko juu yangu. Na kusema kweli hakuna aliye juu ya Mungu. Kwa hiyo unapoamua kutenda kinyume na maagizo ya Mungu, unafanya uasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mtu wa Mungu au mwanadamu awaye yote, tunaposema anatenda dhambi, kwa lugha nyepesi, tunaposema anatenda dhambi, maana yake anakataa maagizo ya Mungu, anafanya kinyume na maelekezo, mashauri aliyopewa na Mungu. Kwa lugha nyepesi sana, tunaposema mtu huyu anakataa kufanya mapenzi ya Mungu, maana yake anafanya maovu. Tunaposema anakataa, anaasi maagizo ya Mungu, maana yake anafanya maovu, mambo ambayo sio mema mbele ya yule aliyemwagiza. Tuna mifano hai, nisome Mwanzo sura ya 2, maana somo letu leo, jilinde usitende dhambi maishani mwako. Bwana amenipa neno hili. Sijui kwa nini amenipa neno hili asubuhi ya leo. Najua moja, Bwana amekuamsha salama, Bwana amekulinda, Bwana amekutunza, Bwana amekubariki kwa namna zote. Haijalishi hata kama unaumwa, kila moja kwa jinsi ambavyo alivyo kwa sasa. Hata kama uko popote, maadamu unanisikiliza, jilinde usitende dhambi katika maisha yako. Mimi sijui makusudi ulio nayo huko unakosafiri, huko unakoenda, au mahali unapoishi, au kazi unaoifanya. Lakini asubuhi ya leo unapoianza siku, Bwana anasema na wewe, jilinde usitende dhambi maishani mwako, katika mwenendo wako, katika maneno yako, katika mawazo yako, katika huduma yako, katika uimbaji wako, katika kufanya kwako kampeni ziwe za kisiasa au za namna iwayo yote, jilinde usitende dhambi. Maana kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi, ni kuwa kinyume na Mungu, ni kutenda kinyume na maagizo ambayo anakupa Mungu. Mfano rahisi sana ni huu ambao baba yetu Adamu alipewa na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 15 na kuendelea mpaka 17, Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hili ni agizo. Nimesema tunaposema mtu anatenda dhambi, maana yake ni kukataa maagizo uliopewa na yule aliye juu yako, ni kukataa maagizo uliopewa na yule anayekutawala au anayekuongoza au yule unayewajibika kwake. Sisi wanadamu wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, na tunawajibika kwa Mungu. Kuna watu wanakuwa ni wajinga, sijui niseme hivyo, au wapumbavu niseme hivyo. Mtu anaogopa kutenda dhambi kwa sababu yuko Sengerema na anajua Sengerema mchungaji anaweza akamwona, au yuko labda Geita, mchungaji wake ambaye anakaa Geita atamwona. Anasahau kujua ya kwamba Mungu anamwona, maana wote tunawajibika kwa Mungu. Mimi hapa nilipo siwajibiki tu kwa kiongozi wangu mkuu, nawajibika kwa Mungu sana. Kwangu anaweza asinione navyofanya kwa sababu yeye anakaa mbali na mimi, lakini ninajitunza, ninajilinda kwa sababu najua ninawajibika kwa Mungu. Kwa hiyo wanadamu wa wao wote, wawe ni wafalme, wawe ni wanasiasa, wawe ni watawala, tuwe sisi viongozi wa dini, wote kwa pamoja, wawe ni wachezaji wa mpira maarufu sana kama kina Ronaldo na wengine wote, wote tunawajibika kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ndio nataka uelewe. Kwa hiyo kwenda kinyume na maagizo unayopewa na yule unayewajibika kwake ni kutenda dhambi. Hapa Adamu akapewa maagizo, akaambiwa, Bwana Mungu akamwagiza, ule mstari wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika, utakufa hakika. Ndivyo alivyoambiwa baba yetu Adamu. Lakini Adamu hakutii. Mstari ule wa 9, Biblia inasema hivi katika Mwanzo 3:9 tunaona Adamu anakataa au anathibitisha ya kwamba ameasi, ametenda dhambi. Mwanzo 3:9 na kuendelea kidogo mpaka 12. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, yani Mungu akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Unaweza ukaona Unaweza ukaona sababu ya mtu kuwa uchi, yaani kukosa utukufu wa Mungu, kukosa nguvu za Mungu, kukosa heshima ya kimungu. Sikiliza mstari wa 10. Akasema Bwana akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mtu yeyote anapoishiwa na utukufu wa Mungu, mtu yeyote anapoonja dhambi anakuwa uchi machoni pa Bwana. Mtu yeyote anapotenda dhambi anakuwa uchi machoni pa Bwana. Maana yake utukufu wa Mungu, sura ya Mungu, heshima ya kimungu, mfano wa kimungu unatoweka kwake. Sikiliza, ni vibaya sana kuwa uchi. Hakuna mtu yeyote mwenye akili timamu anayependa kuwa uchi mbele ya watu. Hata mme na mke waliozoeana huwa wanaweza wakawa ndani ya chumba tu ndio wasiwe na nguo, lakini hawezi kutoka nje ya chumba, japo ni nyumba yake, akiwa uchi, kwa sababu ni aibu. Kwa hiyo unapotenda dhambi unakuwa uchi. Usikubali kutembea huko na ubiri huku ukiwa uchi, japo umevaa suti kama nilivyovaa hapa, japo umevaa vazi zuri, labda ni mama kiongozi, mama mchungaji, unaenda mahala kuinjilisha au kufundisha, ukiwa mtenda dhambi machoni pa Mungu uko uchi. Ona aibu, geuka. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, Mungu akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Unaona? Unaona? Adamu akasema, mstari wa 12, Mwanzo 3:12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala, ndio sababu niko uchi. Kwa hiyo hapa Adamu anathibitisha alifanya kinyume na agizo alilopewa na Mungu. Kifupi, alifanya dhambi. Ukiendelea pale mbele, Mungu anamwambia mwanamke. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke naye akasema, nyoka alinidanganya nikala. Shetani manake. Kwa hiyo kutenda dhambi ni kwenda kinyume na maagizo na maelekezo na mashauri anayokuagiza yule aliye juu yako. Asubuhi ya leo, mpendo wangu, unapoanza siku, aliye juu yako ni Mungu. Mungu amekupa neno hili amekupa neno lake, sauti yake. Haya ni maelekezo yake. Jambo lolote unalolifanya kinyume na maagizo ya neno la Mungu ni uasi. Ndio maana asubuhi leo nakwambia usitende dhambi katika maisha yako. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Aliyezaliwa na Mungu maana yake ni nini? Aliyezaliwa na Mungu ni mtu yule aliyeokoka baada ya kusikia neno la Mungu lililo hai, ambalo lilimwambia kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Huyu mtu ambaye anasikia neno hili akaliamini kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Huyu mtu akasikia neno hilo akajitambua ni mwenye dhambi, akaamua kutubu na kuacha dhambi. Yule tunasema amezaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza alizaliwa na baba yake na mama yake. Kulikuwa na mahusiano ya kimwili ya baba na mama, akazaliwa. Huko ni kuzaliwa kwa kwanza.
Lakini kuzaliwa mara ya pili, mimi na wewe, ni pale tunaposikia neno la Mungu na kuliamini na kutubu dhambi zetu na kuziacha. Sasa kila aliyezaliwa na Mungu, kila aliyeokoka, aliyesikia neno la Mungu akatubu dhambi zake na kuziacha, akajazwa Roho Mtakatifu, huyo hatendi dhambi. Unapoona leo makanisani watu wanaanguka, hao ni watu wanafanya uasi. Na asubuhi ya leo unapoanza siku, na kushauri, kama umetenda dhambi, nenda ukatubu. Tafute mchungaji wako ukatubu. Geuka ukatubu dhambi zako na kuziacha. Mwamini Yesu upya. Mwambie Yesu, nisamehe. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi. Kwa hiyo asubuhi ya leo, mpendwa wangu, ujilinde usitende dhambi maishani. Uwe ni kijana, uwe ni binti, uwe ni mama, uwe ni baba, uwe ni mchungaji, uwe ni mzee wa kanisa, uwe ni askofu kama mimi, uwe ni mhubiri wa Injili, jilinde usitende dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilipokuwa nasoma maneno haya nimeona maneno ya ajabu sana. Hebu tusome tunapoelekea kumaliza, tusome maneno mengine yanayokataza dhambi katika huo waraka wa Yohana sura ya 3. Hapo hapo. Waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema hivi. Nianzie wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:6 mpaka 10. Sikiliza. Mstari wa 6. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:6. Kila akae ndani yake, yani ndani ya Yesu, ndani ya wokovu, hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yu na haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye haki yu na haki kama yeye alivyo wa haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya Ibilisi. Mstari wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Amezaliwa kwa neno na kwa Roho. Ukisoma Yohana 3:3 mpaka 5, Yesu alimwambia Nikodemo, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hataweza kurithi ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuingia ndani ya tumbo la mamaye tena? Yesu akamwambia, aliyezaliwa kwa mwili ni mwili, na aliyezaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho, manake maji wakati mwingine inawakilisha neno, na kwa roho, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, mtu huyo hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Petro 1:23 anasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo mpendwa wangu, mtu aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi. Asubuhi ya leo jilinde usitende dhambi. Nataka nikuombee. Bwana Yesu, mbariki baba huyu asubuhi ya leo. Mbariki mama huyu na binti huyu na kijana huyu. Kila aliyenisikiliza na kunitazama, msaidie anapotembea leo, asikukosee, asitende dhambi katika maisha yake yote, maadamu ameokoka, asitende dhambi. Mbariki, mtunze, mpe nguvu za kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Haleluya.